Kumbe
Naam. Sasa kama itakupendeza tunaweza tukaongozana, kwa sababu huko ninakoenda inawezekana pia ukawa msaada kama yatatokea makubwa.
Du, umeongea vizuri na mimi nafaa kukusaidia, ila kuna jambo kidogo naenda kumalizia.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nakuwa uhuru kufanya jambo lolote.
basi sawa, twende nikakusaidia ili tuweze kuongozana.
Sawa.
Mimi nakuunga mkono shangazi kwa kusema mzee Madufu kuzeeka vibaya. Ila jambo zuri ni kutafuta hitimisho. Na sio masuala kugombana kila kukicha.
Yaani kifo cha Mapozi ndo kimeniletea haya yote. Kasahau kama nimemchukua akiwa mwali na mpaka anaolewa yuko nyumbani kwangu. Leo nimtoe kafara kweli?
Na kwa jinsi mlivyoishi vizuri, sidhani kama leo ana nafasi. Ila kifo huzua mengi. Kikubwa tafuta hitimisho. Mimi nakushauri.
Natafutaje hitimisho sasa wakati yeye kang'ang'ania?
Tafuta mzee aongee naye. Kwa wewe sidhani kama utaweza.
Vipi bwana katibu? Kwema?
Kwema tu. Huyu bwana naona katoka hapa.
Kwani na wewe ulikuwa na shida naye?
Aswa. Sababu nilitaka nimpe taarifa ya uchaguzi mdogo dhidi yake.
Sasa yeye wa nini?
Nilikuwa nataka afanye mambo haya mawili. Moja, anipe muhuri au ajiandae kukabidhi ofisi.
Sasa hayo sio maombi. Hayo ni maelekezo. Sasa wewe wasiwasi wako uko wapi?
Wasiwasi wangu ni utii.
Unajua huyu bwana pamoja na uchizi alionao, lakini baadhi ya mambo huwa anatii. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ila isipokuwa hapa kuna taarifa mbaya kidogo.
Taarifa gani tena?
Huyu bwana leo kaniahidi kwenda kumchukua mkewe kwa kigezo cha eda. Sasa na mimi lengo langu la kuja hapa nije kumsihi haya mambo hayape muda kidogo, lakini naona nimechelewa.
Hayo sasa ni mambo ya kidini. Mimi sio eneo langu.
Baba, mimi nafikiri haya masuala mngeyamaliza tu, sababu sidhani kama shangazi Maunda amefanya yote haya. Kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi Msanga.
Unajua mambo ya kinimacho wewe.
Sijui.
Sasa kwa nini unapenda kuamini mambo usiyajua? Au unaniona mimi nimechanganyikiwa?
Hamna, mimi nimezungumza tu. Kwa sababu kule Msanga tulikuwa tunaishi kwa amani sana na shangazi.
Ukimwona mfugaji kachinja mfugo wake, ujue ameishi nao kwa muda mrefu na ameishi nao vizuri tu. Sasa ukifika wakati wa mfugo kuliwa, unaliwa tu hata kwa kutafuta kisingizio. Au wewe unavyoonaga ng'ombe kachinjwa, unajua mchungaji hakuishi vizuri na ng'ombe wake? Nakuuliza wewe,
Mimi naomba nisamee kama unahisi nimekosea baba. Kwa sababu hii mifano naitoa, sidhani kama mimi naweza kupinga.
wewe umeshapigwa kiini macho mwanangu, huyajui ya mbele. Na kama ungeendelea kuwepo kule, Ingeshafika Jumapili yako.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Yaani kuanzia sasa mimi sitaki tena ukaribu na Govi.
Kwa nini? Wakati Govi ni mshauri mzuri tu.
Tatizo sio ushauri, tatizo ni ukaidi alionao. Eh? Unajua Govi ana tabia ya kuamini mawazo yake kwamba ndio tiba kwenye mafikirio ya watu. Sasa hiyo ni hali ya hatari sana katika maisha.
Kwani imekuwaje?
Mimi namtaka mke wangu. Eh? Yeye analitia ugumu hili swala. Yaani kama vile kaniolea yeye. Hivi ni kweli Govi anaweza kujua usalama wa familia yangu kuliko mimi mwenyewe?
Hiyo si kweli. Lakini na wewe, kwa nini usingekuwa unaagiza ndugu zako katika masuala nyeti kama haya?
Umeuliza vizuri. Ndugu zangu ni watu ambao wanapenda sana kujikweza, haswa yanapotokea matatizo. Mimi nafikiri hata wewe uliona kwenye msiba wa yule mke wangu wa awali jinsi nilivyokuwa napata shida.
Ah, ni kweli.
Sasa wale ndio ndugu zangu, huwa wana kawaida ya kuonesha ufahari zaidi kwenye matatizo, na kupitia wao nimejifunza kwamba inawezekana kabisa rafiki maskini akawa bora zaidi kuliko ndugu tajiri.
Hapo naungana na wewe.
Kwani ulikuwa na shida naye sana au?
Ndiyo mama, nimekuja ili tuyamalize ili aweze kurudi nyumbani.
Kumbe ndio ilikuwa lengo lako.
Ndiyo, au lengo baya?
Aku, mimi sio msemaji. Msemaji ni yeye mwenyewe. Cha msingi tumsubiri arudi kwanza.
Kwani jana alilala wapi?
Mimi najuaje baba? Na yule ni mama kama mimi. Pengine kaenda kujituliza mahala je. Na mtu anaokoa hapa Dololo.
Hiyo kujituliza sijaelewa hapo.
Si ana mwili baba. Na ujio wako hauna taarifa. Inawezekana kienda kujituliza kwa baba mwingine. Maana kutokulala hapa sio leo mara ya kwanza. Na inawezekana kesha kusahau.
Lakini mama, naona mruhusu afanye hivyo.
Sasa wewe mimi nifanyeje? Wakati umemtimua hukutaka hata kaeda kwako. Na ulipompa talaka asubuhi asubuhi ukamtimua. Wewe unaona sawa hiyo? Tena hujamleta hata ulipomtoa, ulivyokuwa mbaya baba wewe. Na ndio maana nikakwambia msubiri.
Sawa mama.
Pole sana mwanaume mwenzangu. Unajua ulipokosea wewe ni kudhihaki dini kwenye eneo la kuacha, wakati uliamini kwenye kuoa.
Kwa nini?
Kwa sababu ulipoona umempa talaka ungesubiri eda ishe. Umetuona sisi wenzako tupo mpaka sasa hivi kwa sababu eda bado zinafanya kazi humu ndani, kwa sababu kuna muda hasira zinaisha, maisha yanaisha. Hiyo ndio hasara ya kukwepa eda.
Lakini mimi nilitaka aje kujirekebisha tu. Ndivyo naamini maana talaka moja.
Kumbe
Ndio.
uko vizuri kwa kukariri, ila swala la marekebisho kwa mwanaume ni jela, kwa mwanamke ni shule na sio kwao. Sasa ukimrejesha kwao, maana yake umemaliza jukumu lako.
Kwa hiyo baba, hadi wewe unathibitisha alichokisema mama?
Sasa mimi nabishaje eh? Wakati wanawake wanasema kweli kipindi wanapokuwa na hasira. Ndio maana wao wametuletea neno umbea.
Odi mwenyewe umu. Chelea. Chelea. Au nawakatisha utamu. Asubuhi sasa hivi nisije kuwa chanzo bure cha kuwa watoto wajao. Chelea.
Aya, vipi? Kimya, kuna msiba?
Msiba utoke wapi? Homa ya dunia bado inaendelea kakaangu.
Hey. Ina maana bado hajarudi.
Angerudi singemsikia huko kwa mibao niliyotaka kumzaba, lakini mpaka leo hajarudi.
Pole sana. Huyo mzee Tembo yuko wapi? Manake sasa tuanze ziara ya kumtafuta, ili ishakuwa zoezi la lazima.
Niko peke yangu, kila mtu kaenda kumtafuta anakohisi yeye.
Na huyo mkimuona inatakiwa kwanza apelekwe polisi, labda pengine anaweza akawa anaogopa. Unajua dada, hawa watoto wa kike hawa wakishavunja ungo tu wanakuwa na changamoto sana, ndiyo maana wanataka kulindwa kama vile mtu anayelinda tunda mbivu lisiliwe na popo.
Mimi ndio maana natakaga waolewe ili kuondoa kukaa na BP. Hivi wewe unafikiri wangekuwa mbilini mimi ningepata tabu?
Hapo sasa kidogo kuna wakati na mimi naanza kukuelewa. Maana yake bora hata angekuwa kwa bwana Madebe kule kuliko hili tatizo wanalotuletea sisi huko.
Haya mambo yao wewe achana nayo, fanya naye kuhusu. Usifuatilie familia yangu, mimi naijua vizuri tu. Baadaye atakuja kugeuka.
Chaki, oh Chaki, Chaki, oh Chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema, fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki,